Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habibana Mustafa sayyidina awwal wala akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, wapenzi watazamaji wa Nadwa Online TV, leo katika Nadwa tutakuja kuelekezana, kufundishana na kuelekezana mambo ambayo kwao yao tutakwenda kufaidika katika mambo mengi sana. Lengo langu nifundishe surati miongoni mwa sura ambayo sura hii inajulikana kama Surati Kafirun. Ndugu yangu, sura hii ni miongoni mwa sura yenye miujiza. Hii ni miongoni mwa sura yenye maajabu, na hii ni miongoni mwa sura zenye siri nyingi sana katika maelezo au katika tiba ama katika mambo ya dua. Hivyo ni kusika kama bado huja subscribe, huja like, huja share pamoja na kucomment, basi wewe comment hapo ili mradi twende pamoja katika kila somo nilalo kuwekea. Nashukuru sana kwa wale ambao wanatoa linki, wanatoa maelezo, wanatoa taarifa kwa ndugu zao mbalimbali kwamba tujitahidi kufuatilia Nadua TV. Lakini hata baadhi ya mashehe, baadhi ya walimu wengine tunaona hata mtandaoni, wengine wapo majumbani kwao, wanatoa taarifa kwamba jamani, kuna kitu fulani kweli kipo sahihi au kipo vizuri, Mwalimu Libuka amefundisha, amefanya hivi, amefanya hivi. Unajua ile ni faraja, ule ni upendo, lakini vile vile ni jambo la ajabu, lakini ni zuri tena lenye faida, kwa sababu kila mwenye kutoa sadaka, mwenye kuwa na sadaka ya elimu basi atatoa sadaka ya elimu, mwenye kuwa na sadaka ya fedha atatoa fedha, mwenye kuwa na sadaka ya taarifa ile kwa nzuri ama maneno mazuri, sababu Mtume amesema hata maneno mazuri peke yake ni sadaka. Sote Kafirun ni miongoni mwa sura fupi sana ambao kwa usomaji nasoma kul ya ayyuhal kafiruni, naanza hivyo mpaka lakum dinukum waliyadini. Sura hii ndiyo inavyosomwa. Sasa inatumikaje kwenye tiba? Ina kazi gani ama ina maajabu gani? Sasa miongoni mwa maajabu, hii ni sura ambayo inatumika sana katika cheo, lakini vile vile ni sura ambayo wanga wanaiogopa au hawaipendi, kwa sababu mtu akiisoma hii sura, hata kama amewekewa uchawi kwenye chakula, kwenye maji, kwenye hivi, na maana inaweza kwenda kuvumbua kila aina ya uchawi. Lakini miongoni mwa sura ambayo sura zile nane ni sura za Kafu au za Kul au suratul Amri zile ambao mfano miongoni mwa sura tano leo kul ya ayyuhal kafirun, kuna kul huwallahu, kul a'udhu birabbin nasi, kul a'udhu bil falaq, lakini kuna ile kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni fakaru inna sami'na qur'anan ajaba. Hizi ni sura ambazo zenye maajabu. Nitakuja kuzielezea hizi sura tano zenye kafu au zenye kafkuli ambao kafu ya amri, zina kazi gani, zina maajabu gani na zina faida gani. Kwa mfano ukizichukua, ukachukua labda maji ya mvua, ukapata nanio majani ya mbaazi ama majani ya mti wa nanio Sidratul Muntaha au nani mkunazi wanasema kwa lugha ya Kiswahili, mti huu wa sidra, mti wa mkunazi, ukachukua majani machache ama ukachukua majani ya mbaazi machache ukayatwanga vizuri, ukatia kwenye maji kama lita 2, ambayo maji hayo yakawa maji ya mvua sawa sawa. Ukachukua maji ya mvua, ukisoma hii kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaq, kul ya ayyuhal kafirun na kul huwallahu, na hii kul nyingine ambao kul uhiya ilayya, hii swati jini, ambao ukisoma kila mmoja ukasoma mara saba saba, lakini swati jini utaishia alallahi shatata, utaishia hiyo haya ya 4. Kwa ukisoma hizi mara saba saba ukampa mtu mwenye aliathirika na uchawi, aliathirika na maradhi ya kijini, ama aliathirika na mabaraa mengine ambayo hayakuwa ni biological effect au matatizo mbalimbali ya kimwili au mchanganyiko wa damu, hii inawenda kwenda kumsaidia. Lakini vile vile ukachukua maji ya kawaida ukasomea hichi kisomo ambacho nilichokwambia, hiyo kul wallahu, kul ya kafirun, kul bifaraki, sasa ukasomea maji kwa mtu, ukaenda kumwagia mtu aliyepandwa na mashaitani au kaweuka ile, piga makelele anafanya hivi sawa sawa, tayari ukimwagia yote kwa pamoja, kwa mfano kama nusu lita ama lita moja ama hata kisado, ukamsomea vizuri hivyo hivyo mara saba saba, ukaenda ukamwagia hivi, ataanguka, au hata kama alizimia basi atanyanyuka, au hata kama alikuwa anapiga watu anafanya hivi atatulia. Lakini mtu awe na uadui ndani yake wa kishaitani au amepandisha ibilisi mchafu. Lakini kuja katika surati Kafiruni yenyewe sasa ukaisoma kwa nia yoyote wa jambo lolote, wanasema walaukana hilo nayo shida yako ikawa urefu wa nani ya mlima ama ukubwa wa bahari.
Mwenyezi Mungu atakwenda kukufungulia. Ina maana wewe mwenye madeni, wewe mwenye dhiki, wewe unalogwa, wewe unataka cheo, sijui unataka hicho, unataka kile, unao uwezo wa kuisoma hii Surati Kafiruni kipindi jua linachomoza. Unasoma mara 10 tu. Sawa sawa. Kuwa na udhu wako, simama, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul ya kafirun la a'budu ma ta'budun, mpaka mwisho. Lakini hakikisha unaisoma mara 10. Ukimaliza muombe Mwenyezi Mungu chochote, hata kama unaomba riziki, unasema ya Rabbi, wewe jua hili unalochomoza, unajua waja wako wote ushawatawanyisha, kila mmoja anaenda kupata riziki. Mimi na matatizo katika mwili wangu, mimi nataka riziki, nataka hiki, nataka kile. Ya Rabbi, nakuomba unikizie. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakwenda kukiziwa kila shida, kiasi kwamba utakushangaa kabisa. Hata kama uliomba kuolewa, uliomba kupata mchumba, uliomba upate kazi, unaomba labda unaona wanao wanahangaika, kuna mafamilia hata kila mchumba anakuja na anaharibika, na kuna watu wanapata na tabu, unakuta mtu yupo na familia labda na mama mkwe au baba mkwe, yani kila analomwambia, yani kila siku unatengeneza kesi au matatizo, shida na mambo mengine. Basi hakikisha unaisoma Surati Kafiruni mara 10 kipindi jua linavyochomoza. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kuona maajabu makubwa mno. Ndugu zangu, hii ni Nadua Online TV na mimi ni Mwalimu Libuko. Unaweza kunipata kwa 0655 95 55 94. Hizi ndio namba zangu za WhatsApp. Lakini kama unahitaji labda kusoma sote haja, sawa sawa, kuna sote haja ambayo yenyewe tu peke yake kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inaweza kukukizia haja yako yoyote. Kwa mfano, ukiamka usiku, sawa sawa, ukaamka usiku, amka usiku, swali raka zako mbili. Raka ya kwanza soma Qul Huwallahu na Ikhlasi 3. Raka ya pili soma neno hiyo surati Fatiha yako pamoja na surati Kafirun mara 3. Sawa sawa. Utasoma hiyo raka ya kwanza nimesema Fatiha moja, Ikhlasi mara 3. Raka ya pili Fatiha moja, Kafirun mara 3. Ukishamaliza ukatoa salamu, sema astaghfirullah mara 10. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 10. Ukishamaliza hapo sema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minadh-dhalimin. Soma mara 10. Sawa sawa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minadh-dhalimin. Utaisoma hiyo mara 10. Ukishamaliza hapo toka nje. Sawa sawa. Toka nje kwenye chumba chako ulikokuwa umefanyia ibada ya baba ndani, toka nje ambao sehemu utapoangalia uone nyota. Yaani usikae kwenye kamti labda kwenye kivuli, kaa sehemu ambayo utaona nyota ama utaona mbala mwezi au anga ikiwa iko wazi. Sawa sawa, nyosha mikono mwambie ya Rabbi na kuomba na shida hii na shida hii na shida hii. Soma ya Rabbi, nime na matatizo na kesi na madeni na majanga na mashida na hiki na kile na hiki. Ukimaliza sema alhamdulillahi rabbil alamin, nenda karudi kalale. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala utakwenda kuona ajabu sana sana. Hii ni dua ambao waja wema wengi, mashehe wengi wameifanya na majibu mazuri ama mema zaidi wanayapata. Naam, mpenzi watazamaji, tutakuja kufundishana namba 2 ya maajabu ya surati Kafirun. Tutakuja kufundishana jinsi gani unapanda cheo, unataka kuheshimiwa, kukubalika, bosi akupende. Lakini tutakuja kufundishana jinsi gani unaweza kulinda uchawi kwenye mwili, unaweza kuitumika kulinda chakula labda cha shughulini, lakini na masuala mengine tutakwenda kuelezana. Usikose vitabu vyangu mbalimbali ambavyo sasa hivi vinapatikana kwa soft copy na hard copy. Kwa wale ambao walikuwa Dar es Salaam au sehemu nyingine, wakifika wafike Dar es Salaam Mbagala Zakhem, lakini baada ya kunipigia niwaelekeze wapi utakwenda kuvipata. Utafika pale Mbagala Zakhem karibu kabisa na Amana Benki, utatupigia ama utanipigia mimi kwa 0655 95 55 94 uende kujipatia. Usikose kujiunga katika group langu la WhatsApp. Usikose kujiunga katika group langu la WhatsApp. Utatuma tu neno niunge kwenda namba hizo insha Allahu taala, Nadua Online TV pamoja katika tiba sahihi.